Utapigwa.
Do not
Pia sikuogopi wewe mzee wa kanzu wewe kwanza.
I am going to add up the intensity.
Eh.
Mdomo usimami mdomo.
Ona huyu mtu. Uko na kichwa.
I will paralyze your whole body if you do not keep quiet now.
Nitakuwa kama mdulia
Kidogo akili yangu pia nielewe na.
Because the next time I am going to do it.
Funga mdomo. Ni huruma tu unaonewa.
Mr. Mark, we have to be there for the war.
Yes.
We have to be there at the cleansing. Cleansing is going to help save the boy from the grip of darkness. The cleansing is going to help. He forgot about everything that he did, and now it struck him when everything else.
Ananyamba.
Tena bwana.
Mijeledi yote ya nini bwana?
Eh?
Kama umenisamehe bwana, tunisamehe tu kwa mara moja ndugu yangu.
Mimi mkono hauwezi, mguu hauwezi, tena fimbo tena.
Makofi huku tena mwanangu.
Ah!
Ah, bana.
Tulia bwana, tusaidie bwana wewe.
Ai.
Unatupiga bwana.
Ujinga yenu. Huu ni wa makanzu.
Ndugu yangu.
Huu ni wa makanzu.
Mama, mama,
Hiyo ni adhabu ya kumwita wa
Ona venye
sasa
makanzu.
unakunja sura kama crocodile.
sielewi. Sielewi nikuite mama ama nikuite baba wewe.
Simamwita wa makanzu na yeye atakuwa wasaidia nini?
Nataka mimi naelewa.
Sikia huyu mtu. Huyu mtu.
Ah, wa makanzu bwana.
Nikuite baba au nikuite mama? Wewe unataka jina ipi ambalo hilo litakufurahisha nitakuita wewe.
Sasa unajisumbua na mkono mmoja.
Wewe ni mama ama ni
Wewe unasema mimi nifanye nini?
Mtu wako ni mzuri.
baba?
Eh? Na chapo.
Lakini
Unasema nini?
wacha tu ninyamaze.
Eh? Mama
Nijione.
Koraje nimalizie.
ah, mama njoo.
Ah,
Njoo.
Mamako salikufa.
Si ulikuwa unataka kutoa mama yako?
Huku mtoa kafara.
ah, yeah, hapana.
Huyu ni baba mkubwa na levi kama mtoto mdogo.
Pole pole.
Unalia kamba yani
Pole pole. Pole baba. Ah, basi.
We.
Mr.
Eh?
Mark, as I said, I don't have any time for what we are talking about.
Yes.
Basi.
Fimbo zote hizo.
Basi baba.
Samehe bwana, sisi tunaona kuja kutuokoa, kumbe kuja tupiga tena. Ah, wewe bwana wa makanzu bwana.
Ah, ndugu yangu.
Bado usikii. Huyu mtu ni
You are going
jina liko hilo hilo.
kichwa ngumu.
to walk around Mr. Mark 7 times as you pour the water that I have
Yes.
Ai, kifua hicho.
given you. 7 times.
Mtu ni huyu. Ah, sawa. Siongei mimi.
Hapa kuna usaidizi, hapa ni kuchapa tu kwenda mbele.
Through the night, Mr. Mark, not the day.
Yes. Mm.
Evil travels best through the darkness. After then,
Ni hii. Hata wewe mzee wa
Mr. Mark,
Yes.
makanzu, kwani hata una huruma mzee wa makanzu bwana?
after everything is set, Mr. Mark,
Mzee wa kanzu pia nawe pia una huruma.
Ah!
Hey! Pole basi.
Lakini si ufunge mdomo wewe.
Ah, ni wewe kwani una mdomo wako wewe unaongea wewe?
Huyu ndo mwenye mdomo, wewe usinyamaze. Usinyamaze.
Wewe unahitaji mtu wa
Wewe wanya ama waongea wewe?
Inuke upigane.
wanya ni nini?
Wewe wanya ama waongea wewe?
Mimi ningekuwa naweza wewe.
Wewe una nguvu gani? Wanya ama ongea wewe?
Naweza
Inukeni hapa mpigane.
Ndio wewe.
kushika wewe.
Tulia hapo ulipo wewe, kiguru, ustadi kiguru wewe.
Mko na akili mzuri.
Mbavu mkubwa wewe
Kiwete wake.
Wachana na hiyo kitu wachana nayo.
kwanza wewe. Mbavu mkubwa wewe. Haya yote unaleta wewe.
Wewe funga mdomo.
Yaani kiwete acheka kilema.
Jameni.
once everything is done, I'm going to set up the altar.
Yes.
As I told you, Mr. Mark, it's not only going to save the village, but everyone that resides in it and outside it. One day in the future,
Yes.
you are going to remember, and you are going to need the power from this place, Mr. Mark, in order to survive a lot of things.
Yes. Mm.
You are not going to need the power from this village. I'm not bluffing by saying the Son of Man set foot.
Eh, hii imenishangaza. Ndio maana tuko hapa.
Baba, kama nikusaidia pia tusaidie bwana, kama kutesea tumesaidia. Hey!
Wewe usifunge mdomo wewe.
Mdomo wewe mbona unasema vitatu?
Wewe siongee na huyu mtu wako.
Hawajachapwa vizuri.
Mr. Mark, I'm going to clear up and set up the altar.
Yes. Yes.
Make sure you're prepared. It is going to be tough, Mr. Mark.
Yes.
Hali kama ni hata msamaha kama ndio huu.
But the hands that come in, Mr. Mark, are the hands that are going to be placed up.
Yes.
Koraji uninyanyase ndo unisamehe.
Yes. Utapigwa.
Do not
Pia sikuogopi wewe mzee wa kanzu wewe kwanza.
I am going to add up the intensity.
Eh.
Mdomo usimami mdomo.
Ona huyu mtu. Uko na kichwa.
I will paralyze your whole body if you do not keep quiet now.
Nitakuwa kama mdulia
Kidogo akili yangu pia nielewe na.
Because the next time I am going to do it.
Funga mdomo. Ni huruma tu unaonewa.
Mr. Mark, we have to be there for the war.
Yes.
We have to be there at the cleansing. Cleansing is going to help save the boy from the grip of darkness.
The cleansing is going to help save the woman from the grip of darkness and demons. It is going to reveal these two from the grip of the demons. Yet they are still going to suffer. It is going to save all the innocents who are to be used in this village, Mr. Mark.
Yes.
It is going to help those of whom will come up in the future to gain from the power that has been bestowed onto this land.
Tetemea.
Which means every single soul, Mr. Mark,
Yes.
will benefit from it. But that, Mr. Mark,
Yes.
is just the beginning. There is a greater war coming. The war of the demon, the war of power, the individualized war, Mr. Mark.
Yes.
How many individualized wars have we fought, Mr. Mark?
Mingi sana.
And do you understand what I mean by individualized wars?
Yes.
It means we cannot help if people do not want help themselves. You help us help you. People tend to ignore these types of wars. People tend to claim otherwise in these types of wars.
Yes.
Mr. Mark, this is not one to ignore. There have been individual wars of generational curses, Mr. Mark.
Yes.
There have been individual wars, Mr. Mark, of illness of the mind and heart. The golden egg came up. But as we go on, Mr. Mark, into the fight, different types of demons in different types of calibers appear, coming up to destroy each and every soul in every point, in every place, in every way. And they do that in ways that people cannot ignore. Most people ignore, thinking that nothing is going to happen, Mr. Mark. But remember, it is not a must for the consequence to face you immediately. It waits for when you have forgotten about it. Then it strikes you. He forgot about everything that he did. And now it struck him when everything else.
Ana nyamba.
Imetoka baba.
Ah, anakunya huyu.
We uko na adabu wewe.
Imetoka.
Ha?
Sikia vile umebadilisha harufu.
Uko na adabu.
Imetoka. Makosa si yangu jamani, mnisamehe jamani.
Mtoeni hapa na harufu mbaya huyu.
Sikia vile nini yako inatoa harufu mbaya, una adabu wewe.
Mbona wewe ukusema pesa inanuka?
Mtoeni hapa.
Mbona ukusema pesa yanuka?
Kwa hivyo mavi yako ndio pesa.
Mbona ukusema pesa yanuka wewe?
Ah, ona gearbox sasa, ona gearbox.
Una akili wewe hivi ulivyo wewe?
Kwa hivyo pupu yako ndio pesa.
Gearbox ilivunjwa.
Hata pampasi zimepungua wewe.
Ana gearbox huyu.
Uko na adabu wewe.
Mr.
Jamani.
Mark,
Yes.
Senta boti imevunjika.
as I was saying, there is an individual war that you need to also prepare for. But first, we have to end whatever grip the darkness has the hold of this place. Because the same darkness that has a grip in this place is the same darkness that we are going to fight, Mr. Mark, for the individual war. Remember, he moves like smoke. And therefore, he has already walked around, found his targets, and is still finding others. Remember, no one is safe from his hands. No one at all. Mr. Mark,
Yes.
he is mostly interested in everyone. I will explain everything and what he gives.
But for now, all you need to know is that he conquers one's soul in a different way, Mr. Mark.
Yes.
Picking up the human eggs, Mr. Mark, and creating children.
Ih.
The same thing he did to him.
Umesikia eh?
That is what he does. He picks up onto people's eggs, Mr. Mark,
Yes.
and uses them into making his own demon children.
Ih.
But remember, once he does that to you, you are not safe at all. Automatically, you are at the grip of the devil.
Bwana tena. Nini bana? Tunasikiza,
As I told you, Mr. Mark, consequences do not just come immediately. By the time that we would have set the fight to fight with that demon, Mr. Mark, to cleanse each and every body, Mr.
Yes.
Mark, that is the time where you shall have the best time to cleanse yourself. That is why it is an individual war. Mr. Mark,
Yes.
I have given you the news earlier. I will explain more of it later. Just know, it has more risk than you think. People might see it as something minute, but once it has taken over you, then you shall know, you shall notice that it is as serious as you might not think. As for the both of you, we need you healthy.
Bwana nisaidie.
Mimi ndo naniangalia, si umwambie.
Nisaidie bwana.
We need you more while you are healthy,
Nisaidie bwana.
so that you can be punished while you are healthy, so that you can feel that pain while you are healthy.
Nisaidie bwana, tuumie, napata tabu bwana.
Ni nini?
Naumia sana, silali vizuri.
Useme venye unaona unasemekana unauza uzazi.
Tulia tangu
Ndio kazi walionipatia.
Mimi nimebakia nusu tu, nusu nyingine imeenda.
Even lucky you did not die.
Hapana.
That suffering is more of the best way to punish you.
Msamaha inashinda mayai na mkate, ndugu yangu, nisamehe.
It is not in my task to forgive you. I'm here to deliver a message. I'm not here to fight your battle.
Fanya jambo,
What do you expect me to do?
msamaha.
Why do you think I'm the one who should forgive you?
Naomba nitembee tu
Did you wrong me? Then why should I forgive you?
basi, saidie tu nitembee tu kidogo, japo nijisikie kama mtu.
Uko na uwezo bwana, bwana Makanzu uko na uwezo
What for?
Huku mimi siwezi huku baba, huku hata mimi
bwana. Wewe potea huko.
What for?
sielewi, hata mimi mwenyewe nashuta shuta ovyo haya.
Sasa mtanza kelele.
Saidie bwana Makanzu bwana.
Sina breki mwenzako mimi hapa nilipo, sina breki.
Una manyamba kunyamba tu.
Do you want to fight me?
Ah, na naongeanga hivyo mimi kawaida yangu. Hata hand brake sina, acha tata ya hydrochloric sijui nini, hand brake yenyewe sina.
Wewe uko na gari, ndio unasema handbrake.
Hali mbovu baba, tafadhali
Mr. Mark, I do not have time.
Yes.
Take the water.
usinipige.
Saidie baba. Saidie ndugu yetu. Mkombozi wetu wewe.
Mkombozi na unamuita wa makanzu.
Sasa mimi simjui hata jina.
Utajua.
Unyamaze nawe, miujiza itendeke.
Na si wewe ndio unaongea.
Ni huyu
Sasa nani anaongea? Naona vile unatoa harufu mbaya hapa. Hiki mtu kinajifanya aje kinaniudhi hiki.
ana nani
Sasa hiyo pamba zikutoboka.
Uko na kichwa mzuri.
cha kunitizima tu ndio kilichobakia sasa hii, hata hiyo na eneo
Mr. Mark, there is no time.
Yes.
I know I have to be at the war.
Yes.
Wash up their feet and every paralyzed part of their body with that water. Things will come up slow.
Okay.
Fanya hivyo bwana. Si umeambiwa.
Anzia na mimi baba, mimi ndo niko karibu.
Na tena mimi.
Nianze na nani? Unajua nini?
We, mtaanza kumwambia
Hata na mimi bwana.
Ngoja kwanza.
yafunge tukaweke ndani.
Iko wapi ile nini?
Hata na mimi bwana.
Nini hiyo?
Nioshe hata na mimi bwana, huyu hata amenyamba, huyu amenyamba hapo alipo.
Nianze na unaona ameondoka.
Hata
Una nyamba hapa. Wewe ukiona yeye amekuja hapa una nyamba hapa na harufu mbaya.
Nimejikunyia, hata sijanyamba, nimejikunyia kabisa nakwambia ukweli.
Unataka nani akutolee? Wewe chekelea tu mwenzako.
Sasa si ni wewe.
Nani?
Si wewe rafiki yangu.
hata gearbox.
Wewe unacheka mwenzako na hali yako ndio mbaya. Hali yako ndio mbaya.
Angalia hiyo kaka kama Tahira huyo.
Hata na mimi
Tahira huyu si mtu.
We.
Kwani hapa kuna mtu hapa?
huyu paka kwa suruali akadia.
Na nini zako zisitokee huku chini wewe unipake hizo maujinga zako wewe.
Ah, ndio maana nimevaa hivi. Hata inafanana na shonde yenyewe hii.
Unajua wewe
Inafanana na shonde hata mtu hawezi notice. Ndugu yangu ni
Hata na mimi bwana, usianze na huyo bwana. Huyo atani enjoy.
Ngoja.
ni nini?
Moto.
Moto nini?
Moto.
Unasikia moto?
Iko.
Nini?
Iko nini sasa?
Ah, tulia baba. Mimi hata
Yaani wewe unacheka mwenzako.
Wewe mwaga bwana.
Ngoja.
Wakanyaga. Mwaga na mimi.
Sasa.
Eh?
Sikitavunjika basi.
Mwaga na mimi bwana. Mbona?
Si utulie kwanza.
Na unanuka mafi mkali aje?
Na sasa atakwenda chooni akanyaga mbele.
Kwani ulikula mrenda na panya?
Inuka bwana, jaribu jaribu.
Huyu mtu kuanga aje hiki kimtu?
Ataniangukia bwana. Ah, mzuie.
Unatembea aje?
Mzuie bwana, mzuie ataniangukia bwana.
Na ya kazi mwanangu.
Ni nini huyu?
Mama mama.
Kwani imekuja kuota?
Jaja huku. Tembeni naye.
Tembea, utatumwagia manini zako hapa, songa huko.
Babe, pole pole.
Si utembee vizuri.
Na nyama.
Mbaya sana.
Tena
Kimbia mbio, kimbia, kimbia, kimbia kidogo, kimbia.
We, si utembee vizuri. Nile Ona huyu mtu.
mama.
We, si utembee vizuri, unatembea ni kama mtu amekazwa kukuni hapa.
Jamani Mungu wangu.
Iko.
Kupenda pesa.
Njoo bwana, njoo kwangu mimi, bado mimi bwana.
Uko sawa, si ungoje tuone kiuno yake. Na baruti iko sawa. Eh? Baruti iko sawa.
Baba, hii haijanyooka vizuri.
Ijanyooka, weka hapo. Weka hiyo mguu ijanyooka.
Tangu ngoje angalau kaingia ingia hiyo dawa.
Huyu hata angoji.
Hey.
Eh?
Iko.
Ulikuwa na hamu ya kutembea.
Iko.
Iko. Unacheka nini?
Iko.
Uko na ujinga? Uko na ujinga sana.
Wewe kujinyelea tu hiyo pamba zishapasuka.
Uko sawa? Uko sawa?
No, no. Eh?
Hebu tembea. Na mnamuita ati makanzu. Mtafaa kugongwa nyinyi.
Haya angalia.
Si uko sawa?
Nasema labda nitoka leba.
Huyu ni kama ametoka leba ya mapupu huyu.
Ya kuzaza, kuzaa. Haya.
Tembea vizuri. Eh? Kuja ukae hapa ingie kwa mifupa.
Naketi basi ingie angalau utembee vizuri.
Eh. Keti huko.
Angalau watu wapumzike kuzua mavi yako.
Na hiyo kiti utoke hapa uende uoshe na uende uoge. Uende uoge.
Niponeshe na mimi bwana, mbona unafanya hivi? Eh? Ama kwa sababu hiyo chupa uko nao hapo mbali nitakurukia.
Uruke wapi? Nakwambia wacha hiyo ujinga wewe.
Hapana.
Unafanya nini?
Hata agusa mavi akinusa.
Eh. Huyu mtu ako na ujinga huyu.
Hapana. Nilikuwa nafanya family planning.
Mwaga hapa bwana.
Wewe hata mama Hamisi ndio maana kumbe hakuwa hata anakutaka wewe.
Wewe mzee, wewe mzee, wewe makofia.
Nini yako iko sawa?
Wewe makofia.
Bom. Nini wewe?
Mwaga maji bwana.
Wewe si unacheka mwenzako.
Angalia, angalia, usimponyeshe huyu.
Anapupu sana.
Eh? Huyu abaki hivyo.
Usimponyeshe, mwache.
Jako na kierere.
Ah, mama, chukua hayo maji mama.
Hakuna.
Nifanye nini?
Chukua hayo maji.
Ngoja.
Mengine unipe nini?
Ukunywe nini? Weka mkono.
Ah, moto.
Moto nini?
Oh, moto.
Moto nini?
Sema nini?
Nini? Kwani umeshikwa na masupu? Amuka utembee. Wacha kujifanya hapa nini hapa?
Wewe Wewe mzee una kauchawi fulani?
Kauchawi nini? Unaunua aje makalio?
Hey.
Lakini nyinyi wanaume, Mama Hamisi aliona nini kwa hao watu?
Kichini chini. Zile za kichini chini huyu. Wewe.
Ni nini bana hawa watu? Na ulete kiburi. Niongeze wapi?
Tena hivyo una kiburi.
Hii ingine.
Kabla hapo ungempiga mbao huyu, si mtu.
Sasa hii ni kutembea gani? Lakini hawa watu ni nini Mama Hamisi aliona kwa hawa watu wajinga hivi?
Wewe. Simama juu.
Kaa huko ifanye kazi.
Nani?
Haya. Hawa wengine nao wasuka miguu.
Nani? Simama juu wewe.
Kaa huko.
Nimekwambia usimame juu wewe.
Wacha hiyo kitu ifanye kazi. Nini?
Miguu yawaka moto.
Inawaka moto.
Mwili wote kabisa.
Utasema
Mkono inasonga songa. Na nisikia tena mnafanya ujinga.
Nipe tano niangalie. Nipe tano.
Unataka kushika mkono imejaa mavi hivi?
Nusa usikie baba.
Kitu Mama Hamisi aliona kwa hizi vitu mbili sijui.
Nusa. Kwani si mtu wa matumbiri huyu.
Nikuongeze? Unasikia aje?
Safi sana. Sasa. Sasa mwenye kusema aseme sasa. Mwenye kuongea sasa.
Unaona amemleta.
Mtoto kumbe bado yuko hai.
Si ndio na si unaona? Mtoto amekuja.
Nimeshikwa na choo jamani.
Nini?
Na choo.
Kwani unahara? Unahara? We. Ndio huyo mtoto wako ameletwa. Kwa nini huyu? Kwani mtoto wako akaangi hivi?
Mwenyewe alikuwa akasema umemtoa kafara.
Toa mguu hapa, unaweka hapa ni kama uko kilema na mguu zako ziko sawa.
Mguu imerudi.
Imerudi na hizo nini unasonga nazo. Kaa hapo chini. Mpaka hiyo kitu ingie. Yes master.
Mbona amekuwa bubu?
We nyamaza.
Si uambiwa tena utulize mdomo wako.
This is only the beginning, as I told you.
Yes.
Which means we are preparing for the greater war. Mr. Mark.
Yes.
Everything should start tonight. As I told you, cleanse up, round, go round 7 times with the water I shall give.
Yes.
At night, in darkness. After then you shall wait. Is that clear?
Yes.
You shall wait. Then the rituals shall begin. The rituals of cleansing this whole village. Closing each and every loophole that the devil has produced into entering into this village. We are going to close all doors. Mr. Mark.
Yes.
The gates shall be opened, but we are the ones to close them. The altar is going to be prepared tonight as we are going to cycle with the water. By midnight, everything shall be prepared. It is you now we shall be waiting for. As I told you, an individual who walks with God gets directly into his blessings. If we win this war, then all shall get the power that was set in this place by the foot of the Son of Man. Is that correct?
Yes.
Is that hard?
Yes. Urudie tena.
She is here.
Who? Oh, kumbe ni wewe ndo anasema uko hapa. Kumbe ni wewe.
Nimekuja.
Pia ati wewe umevaa gold.
Wanishangaa?
Sina maneno.
Wanishangaa?
Sikushangai.
Si huyu ndo amewasaidia huyu. Huyu ndo amesaidia huyu. Ni sawa. Hii raundi 1 ni yeye, lakini raundi 2 bwanangu anakuja na yeye vizuri sana.
Bwanako ni mgani?
Bwanangu anakuja hapo, akija ndo mtamjua ni nani. Lakini raundi hii ni sawa. Raundi 2 ni yetu.
Kwa hivyo umetandikwa ukarelease mtoto.
Msisherekee, msishangilie kwa sababu hamjashinda.
Wewe unajua aje?
Bwanangu yuwaja.
Bwanako ni nani?
Mtamuona hapo akija. Haina haja niwaeleze, mtamuona hapo akifika. Na huyu amjua vizuri sana bwanangu.
Kwa hivyo umeshatwangwa huko sasa, ndio unaona sasa kumekulemea.
Si hakuja nilemea, hakuja nilemea. Acha akuje yeye ndio.
Umesema round 1 ni yetu. Uko sure round 2 utatoboa?
Round 2 nitatoboa. Hamtoboi nyinyi.
Unasikia uchungu umeshindwa.
Sijasikia uchungu. Raundi hii sherekeeni, lakini raundi 2 ndo mtajua hamjui.
Tumemuokoa.
Haujawaokoa, watarudi hapo mpaka yale maagano wamalize.
Enda ulete bwana yako basi.
Haya.
Tuone atafanya nini.
Acha bwanangu yuaja.
Toka hapa, enda kabisa. Bwana yako nini? Enda ati pia amevaa gold, gold gani? Aenda alete huko, inaonekana We, inaonekana vita imechapanwa huko ndani penye walikuwa ndo huyo aletwe.
Hamisi pia amekuwa shetani mkubwa jamani. Eh?
Sio mchezo.
Mimi cha msingi na cha sekondari hapa, cha msingi na cha sekondari. Mwana mwanangu, lakini amekuwa bubu.
Mmemchunguza ukamwona ni bubu wewe nawe. Ama huku kujinyelea kuna kutatiza.
Don't worry with her, Mr. Mark.
Yes.
The cleansing shall bring her back. Anything that involves this village and this land shall come back right to its senses.
Yes.
She's not a threat. The demon inside her is the threat.
Yes.
And the demon that leads her, the demon that leads the demon that is inside her, the spirit of smoke and darkness. That is the great danger. But for now, as I told you, this is going to be our battlefield as from today, as from tonight.
Yes.
Cleanse it up. Is that clear?
Yes.
We shall be at the altar praying and fighting the war, creating the barrier, building the negative and positive forces, Mr. Mark, so that the barrier cannot be broken.
Yes.
I repeat, the foot of the Son of Man was set here.
Yes, cha kushangaza.
And therefore this land became blessed.
Wewe angalia tu hapo vitu zako.
We shall wash him with the water.
Yes.
He shall be back to his senses.
Yes.
I have to go and prepare the altars.
Yeah. No problem. Sasa tunataka kumwagia maji. Asha, sasa amewasaidia wewe mtu mnaweka nini hapa?
Mbona yuko huko kwa kioo?
Kwa kioo gani? Wewe umeona kioo hapa? Bado amefungwa. Takumwagia maji. Arudi sambamba.
Achilieni. Niacheni. Niacheni. Niacheni.
Baba, wewe niko hapa nini?
Niacheni.
Ni nini wewe?
Njoo. Njoo baba na wewe.
Ni nini?
Njoo. Ah, mtoto wangu. Ah, njoo baba eh.
Mtaangukiana hapa kwani nini mamende?
Ah, mtoto wangu huyu.
Nini mamende? Eh?
Njoo bwana.
Nini mamende?
Ah, njoo.
Ona hawa. Eh? Ni nini wewe pastor?